Leo Aprili 13 mwaka 2022, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Makongoro Nyerere pamoja na mambo mengine amefanya ziara ya siku moja hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara na kukagua miradi ya maendeleo ya wananchi. Ziara hii ni mahususi kabisa kwani imelenga kuharakisha huduma za jamii ambazo serikali imetoa fedha nyingi kama vile ujenzi wa barabara, vituo vya afya pamoja na ujenzi wa shule mbili za sekondari, yaani Matwina na Melok. Akizungumzia miradi hiyo, mkuu wa mkoa wa Manyara hapa anasisitiza kuharakishwa kwa ujenzi huo ili wananchi waweze kupata huduma hizo kama anavyoeleza.
Ile Uviko. Nyumba ile ni watu wangapi?
Ndio.
Mtu mmoja?
Watatu.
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 Na mtaimaliza vizuri?
Ndio, tutaimaliza kabisa.
Watakaa vizuri Ya, hata kama kuna changamoto itakuwa sio baraza la madiwani, itakuwa ni nyinyi wenyewe.
Kabisa.
Maana baraza la madiwani nalo na shughuli. Hao maskini madiwani wote wa chama changu, lakini wanabishana tu, muda unapita. Hatujengi vituo vya jamii hivi. Vya maendeleo ya jamii hatujengi, tunakuwa tunakaa tunabishana tu. Kwa hiyo hutachukua muda mrefu. Utaanza lini?
Mpaka sasa kwa kesho wananchi wanakutana kwa ajili ya kusafisha eneo ili injinia aweze kupima.
Ndio.
Lakini mpaka Jumatatu kutakuwa ameshapimwa na msingi utakuwa umeshachimbwa.
Ndio.
Na matangazo yameshatolewa, kwa hiyo watu wakiendelea kuomba. Na hata mpaka sasa hivi kabla nyinyi hamkuwepo tulikuwa tunaongea na wadau kwa ajili ya kuleta tripu 150 za mchanga.
Ndio.
Lakini kama unavyoona pale mbele utaona vyombo vimeshawasili kwa ajili ya kufyatua tofali. Kwa hiyo ufyatuzi utaanza next week immediately. Like,
sasa kwa muda mfupi nilio nao msinionyeshe hapa. Hapa tutakuja kuzindua. Twende kanionyeshe hapa.
Sio mtakavyojenga?
Hey.
Twende.
Hey. Nataka nijue za Uviko na maelekezo yake lazima
kila kitu kiwe tayari.
Inawezekana hilo?
Inawezekana kwa ila Uviko tuna ile milioni 90 tu sisi hapa. Kwa hiyo tutakuwa mwezi wa 6, Tarehe 15 mwezi wa 5
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5, tarehe 15 tutakuwa tumeshamaliza
tunataka tumekamilisha ile jengo.
15.
Mwezi wa 5.
Kwa hiyo itakuwa uko ndani ya deadline.
Tuko ndani ya deadline.
Na ni hela ya Uviko.
Ni hela ya Uviko.
Ametuambia juzi waziri. Na unajua waziri anapokuwa ni mpya usimjaribu jaribu, au si Kama ni madarasa na hasa vituo vya afya au kama ni nyumba ya staff, kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 lazima ziwe zimeshatumika kwa viwango vinavyotakiwa.
kweli?
Sawa sawa basi.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga naye akapata fursa ya kuzungumzia ziara hiyo. Hapa anaeleza.
Tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini ziara yenyewe ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya kuangalia shughuli zinazotekelezwa na TARURA upande wa ujenzi wa barabara katika wilaya yetu ya Kiteto. Na ukiangalia kama ilivyo wilaya nyingine, na sisi pia iko changamoto ya barabara zetu hususan za vijijini. Lakini la kushukuru kwa serikali hii ya awamu ya 6 ni kwamba tangu wameingia tumeiona tofauti. Fedha zimeletwa kwa kweli tofauti na bajeti hata ya miaka ya nyuma. Imekuja hata nyingine ambayo ilikuwa nje ya bajeti. Baada ya wabunge kuomba kule bungeni, serikali ilisikia kilio cha wabunge ikashusha fedha extra bilioni 1.5. Sasa hizi fedha zinapokuja bado kuna umuhimu wa kuzisimamia. Na hii ndilo jukumu letu sisi tulioko huku. Serikali kuleta fedha, lakini pia na sisi kuzisimamia na kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inapatikana. Sasa hii ndio essence ya ziara nzima, kwenda kuangalia utekelezaji wa miradi na si kusubiri. Sisi hatusubiri wakati mradi umeshakamilika alafu unafika mahali unasema mradi huu umetekelezwa chini ya kiwango, wakati sote tupo. Jukumu la msingi sisi hapa ni kwenda hatua kwa hatua kadri mradi unavyotekelezwa, ili pale ambapo tunasema hapa panahitaji marekebisho yafanyike ndani ya kipindi kile kile cha mradi, na si wakati mradi unakabidhiwa basi mtu unasema mradi huu haufai. Hapana, tunakwenda hatua kwa hatua ili tuweze kuhakikisha kwamba pale penye changamoto tunashirikiana kuzitatua. Hatuko hapa kulaumiana, tuko hapa kusaidia wananchi.
Na tuko hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ilani inatekelezwa vizuri sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nasema serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Utekelezaji unakwenda vizuri. Nina imani huduma zinazotekelezwa kwa wananchi walichokuwa nataka ndio hiki ambacho kinakwenda saizi.
Watoto wetu walikuwa wanateseka na kwenda kilomita nyingi kwenda Ndedo na Lengatei. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuona sisi watu wa Namelok. Sisi kama wazazi tunaumia sana. Tumeumia kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwa msaada huu, tunashukuru sana sana. Mungu awabariki.
Mama wajawazito wakipata ujauzito, yani walikuwa wanahangaika sana kujifungulia njiani, mara mimba zinahangaika, watu wanakufa na mimba zao na watoto wanaifia njiani kwa sababu hospitali iko mbali, ni Kiteto mpaka ukodeshe gari, kama ni usiku wa manane imetokea hiyo. Kwa hiyo ni adha kubwa sana.
Daraja hili likikamilika litafanya wananchi wangu wapite kiurahisi kwenda mashambani, pia wakivuna wakirudisha mazao yao hawatapata shida. Vile vile uchumi utaongezeka kwa sababu barabara imeshatengamaa. Hali ilikuwa ni mbaya, hili daraja limesababisha watu wameporwa pikipiki zaidi ya 5 hapa. Kipindi daraja hili bado libovu hivi limesababisha wananchi kupora pikipiki 5 kwa sababu majambazi walikuwa wanajibanza kwenye hili daraja. Na kwanza naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia, ameona kilio cha wanakata ya Ngusero kijiji cha Ngipa ili kuweza kuwajengea daraja wapite vizuri bila kukwama njiani.
Watu wanatumia kuswagia mifugo na nini, na mifugo inaharibu barabara. Lakini kuna swala la watu ambao wamepakana na hizi barabara, wanalima, wanafukia ile mifereji ya kutolea maji pembeni, wanaifukia hiyo mifereji. Kwa hiyo nao ni changamoto. Lakini pia utaratibu ule wa mwananchi yapo maeneo mengine ambapo unakuta wananchi wanajitolea, kuna vitu vidogo hivyo vya kufungua mifereji, kukata majani. Huo utaratibu hapa upo, ndo tunajaribu kuwaelimisha wananchi ili kupitia viongozi wetu wa kisiasa ili watusaidie, kwa sababu fedha zinazohitajika za barabara ni nyingi mno kulinganisha na, yani mahitaji ni makubwa mno kulingana na hali halisi ya hizi barabara.
Jinsi TARURA Kiteto wanavyofanya kazi kwa ufanisi na wametusomea taarifa na kuonyesha kwamba wana changamoto kubwa hasa ya hali ya barabara kipindi cha mvua, na sisi tumejionea wakati tunapita barabara kweli haziko hali nzuri kama alivyosema, zaidi ya asilimia 60 sio nzuri, asilimia karibu 38 ndo zina hali nzuri na hali ya wastani. Na tunashukuru serikali ya awamu ya sita ilivyoweza kutoa fedha na kuongeza bajeti, na sisi tumejionea kama mwaka huu Kiteto TARURA itaweza kujenga karavati 39, box karavati 9 pamoja na drift 8. Hayo ni mafanikio makubwa, na tumepita tumeona box karavati ziko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Baada ya kuongea yote hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maoni na maagizo kwamba wahakikishe wanatekeleza miradi kwa wakati na tuweze kupata thamani ya fedha. Kwa hiyo na sisi tumeona, na isiwe wanatengeneza leo baada ya muda kipindi kijacho cha mvua inamomonyoka. Na sisi wamedhihirisha, meneja wa TARURA wilaya Kiteto amedhihirisha kwamba sasa hivi wanatengeneza miradi katika ubora unaotakiwa na hawategemei kuwa na changamoto yoyote ya barabara hizi kumomonyoka. Wakishatengeneza makaravati yatadumu kwa miaka mingi.
Tumepita barabara ya Mwanya kwenda Kiperesa, tumejenga boksi zile mbili kwa gharama milioni 67. Lakini barabara ile pia kuna kazi inaendelea, kuna mkandarasi yuko pale, kuna kazi anatakiwa aanze kuchonga ile barabara kuanzia mwanzoni. Kuna drift zimeshajengwa ziko pale, nataka baadaye kuzikamilisha ili barabara yote iweze kupitika. Lakini tumepita barabara ya Mwanya kwenda Kiperesa, ni barabara yenye kilomita 45.3. Tumepitia yote ili pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kuona ukubwa wa network tuna sehemu ya ukubwa wa network tunayoihudumia, na ili kulinganisha pia na fedha tunazipokea. Lakini pia ukitoka hapo tumekwenda kwenye daraja la Ngipa, daraja ambalo kuna mkandarasi yuko pale anaendelea na kazi, ya kwamba kuanzia kwenye kesho anaanza kusuka nondo hizo ili ndani ya wiki 3 daraja liweze kukamilika na wananchi waweze kufurahia ile huduma yao. Lakini pia barabara ile ile ina mkandarasi mwingine ambao ni Mrimi Construction, anatakiwa aanze barabara ile kuanzia inapoanzia 00 mpaka kilomita 16.7.
Kwa kujenga baadhi ya vivuko pamoja na kuweka changarawe barabara yote. Kwa hiyo tuna imani kabisa serikali ya awamu ya tano mpaka tutakapokuwa tumefika kwenye mwezi wa sita, wale watu wa Ndirigish kule watakuwa wamepata barabara ambayo inaweza ikawasaidia wao kwa ajili ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa zao. Pokea fedha za matengenezo ya barabara shilingi milioni 605.816, lakini pia tumepokea fedha za matengenezo pia ya barabara kutoka mfuko maalum wa kodi ya shilingi 100 ya mafuta ambayo tumepokea jumla shilingi milioni 536. Pia tumepokea milioni 450 fedha maarufu kama fedha za jimbo ambazo ni kwa ajili ya utekelezaji wa barabara. Kwa hiyo barabara ya Ngipa Ndirigish ni moja ya barabara zitakazonufaika na ujenzi wa barabara kutokana na fedha za mfuko wa jimbo shilingi milioni 500 ambazo bunge limetenga tuweze kuzifanyia kazi.
Jina langu ni Mohamed Amadi.